Mtazamaji, leo tutazungumzia msalaba. Msalaba ni chombo cha wokovu. Bwana wetu Yesu Kristu ametumia msalaba kutuokoa au kutukomboa. Kwa nini kutumia msalaba? Sababu kuu ni mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba dhambi imeingia duniani kupitia mti. Unakumbuka kwamba Mungu aliwaambia wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva kwamba wasile tunda la mti fulani. Aliwaonyesha msile tunda la mti huu, mkila mtakufa kifo. Haya tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 17. Tunaona kwamba wao walikula baada ya kudanganywa na Ibilisi kupitia nyoka, wakala lile tunda la ule mtu waliokatazwa. Tunasoma hayo katika kitabu cha Mwanzo hicho hicho sura ya 3 aya ya 6 na ya 7. Sasa hapo ndio kikaingia kifo, hapo ndio ikaingia dhambi. Sasa hiyo dhambi binadamu hawezi kuitoa yeye mwenyewe kwa namna yoyote, ibidi Mungu aje kuiondoa hiyo dhambi, na alikuja kuiondoa kupitia kwa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Yeye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akatiwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa Bikira Maria. Sasa alipozaliwa ilibidi na yeye hiyo dhambi, hicho kifo kiondolewe kwa kifo. Dawa ya moto ni moto. Dhambi iliingia kwa kifo kwa kupitia mti, ndio watu wa Adamu wakapata hiyo adhabu ya kifo. Mungu akaitumia vile vile huo mti sasa kwa kuja kuleta uhai. Hivi uhai wetu wa wokovu utapatikana kwa msalaba. Sasa msalaba ni chombo cha laana. Hivi sababu ya pili ya kutumia hicho chombo mti ni kuondoa kiburi, kwa sababu dhambi imeingia kwa njia ya kiburi, kwa kutotii amri ya Mungu aliwaambia msile tunda la mti huu, wakala. Hivyo walikosa utii. Sasa kukosa utii ni kiburi, ni majivuno. Dawa au kiboko cha kiburi au majivuno ni unyenyekevu na utii. Hivi Yesu ilibidi atumie mti, kitu cha kashfa, kama tunavyosoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 aya ya 33, na Paulo anarudia hayo hayo katika waraka wake kwa Wagalatia sura ya 3 aya ya 13. Alaaniwe anayetundikwa mtini, anayetundikwa msalabani, alaaniwe. Hivyo ni kifo cha kashfa, kifo cha aibu, kifo cha dharau, kifo cha chini, mtu wa chini kabisa. Hivyo hakuna ufahari katika kufa msalabani. Yesu akatumia hiyo ili kuua kiburi. Kiburi kitakufa kwa kutumia huo msalaba. Ndio maana lazima tuheshimu huo msalaba aliotumia, ambacho ni chombo cha kashfa, sasa kimekuwa chombo cha maana sana, kwa sababu tunapata wokovu kupitia msalaba. Na katika kufanya hivyo tunafundishwa lazima tuwe wanyenyekevu. Na ndio maana Yesu tunaambiwa na Paulo tena huyo mtume anapowaandikia Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 8. Yesu alinyenyekesha hivi na akawa mtii hadi kufa msalabani. Na ukiendelea tena aya ya 9 mpaka ya 11 tunaona aliingia kwenye utukufu wake, alipewa jina lipitalo kila jina, na kwamba kila anayetamka hilo jina atapiga magoti, uwe mbinguni, uwe hapa duniani, uwe ahera, lazima heshima utaupa kwa jina la hiyo ya Yesu kutokana na kifo chake msalabani. Utukufu utapatikana kwa msalaba. Na kwa sababu hiyo sisi tunaambiwa sasa, ukitaka kupata huo utukufu ambao ndio Yesu pia naye kaupata, hatuna budi kuutumikia ama kuchukua msalaba katika maisha yetu. Maana yake kuteseka. Msalaba ni mateso, sio tafrija, sio sherehe, ni mateso. Paulo mtume anatuasa, unataka utukufu wa Yesu? Kumbuka alivyopata, lazima na wewe ushiriki kwanza mateso yake katika msalaba, ndipo utaingia katika, utashiriki utukufu wa Yesu. Hayo tunayapata katika waraka wake huyo Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 aya ya 17. Na Yesu mwenyewe ametamka wazi wazi, unataka kunifuata mimi mpaka uingie kwenye utukufu wangu? Basi jikane, jitwike msalaba kila siku nifuate. Kwa msalaba utanipata mimi kwenye utukufu wangu. Anatamka hayo wazi wazi katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 24, Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 34, Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 23. Haya natamka wazi wazi, narudia hayo katika Injili zote hizo tatu, kuona umuhimu wa wokovu, kuona muhimu wa kushiriki utukufu wa Yesu katika ufalme wake. Hivi ndugu wote tunahimizwa kuzingatia kukumbatia msalaba, kukumbatia mateso kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya wokovu. Si mateso kwa ajili ya mateso, mateso ambayo yatakuletea wokovu, yatakuambatanisha na Kristo mwenyewe. Ni kwa njia ya mateso kwa ajili ya Kristo aliyeteseka kwa ajili yetu, na sisi tushiriki mateso hayo hayo ili tuweze kuingia katika utukufu wake wa mbinguni. Na tutafanya hivyo kwa fadhila kuu hizo mbili, fadhila ya unyenyekevu na ya utii. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe anatualika, njoni kwangu mjifunze kwangu unyenyekevu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mjifunze kwangu unyenyekevu, ndipo mtafaulu kuingia katika utukufu wa Kristo. Vile vile tujifunze utii. Yesu Kristo mwenyewe katika maisha yake amejifunza, amefata utii kwa Baba yake.
Mpaka akatamka, sikuja duniani kufanya mapenzi yangu, bali mapenzi ya yule aliyenipeleka. Na mapenzi yake ni hayo, nifanye yale ambayo ananiambia. Hapo utapata hayo katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 38. Na unamuona kweli anafanya hivyo jinsi alipomuomba kule Getsemane bustanini, alipomuomba baba yake asife kwa njia hiyo ya mateso makali, kwa njia hiyo ya msalaba. Lakini akaongeza, si mapenzi yangu bali yako yatimizwe. Na baada ya kutamka hayo, mukamwona malaika amekuja, amebeba kombe lililojaa damu, akamwambia, haya ndio mapenzi ya baba yako, nenda kafe mateso ya makali, ndio utaokoa ndugu zako. Akapata pale pale nguvu na kwenda kuteseka mpaka msalabani, ili sisi tukaokoka. Na tumeokoka kutokana na utii wake na unyenyekevu wake. Tumsifu Yesu Kristo.